Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf adhim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu katika kitabu chetu hichi, kitabu kitukufu Ad-Durr Nadhim fi Khawas al-Quran. Katika siku ya jana tulielezea fadhila na faida ambayo inapatikana katika Suratul Asri. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezea fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Takathur, Alhaakumut Takathur hatta zurtumul maqabir. Anasema man qara'aha sab'a marrat, mtu yoyote atakayesoma sura hii mara saba, inda nuzulil matar, wakati wa mvua inaponyesha, basi kana lahu ajrun adhima, mtu huyo atapata ujira mkubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani atapata thawabu nyingi. Mtu yoyote atakapoisoma sura hii Alhaakum Takathur wakati wa mvua inaponyesha, ukiisoma sura hii mara saba wakati mvua inaponyesha, basi utapata ujira mkubwa na utapata thawabu nyingi sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hilo tu, akasema waman jamaa ma'ul matara, na mtu yote atakayeyakusanya maji ya mvua, ima kwenye beseni au kwenye chombo au kwenye ndoo, ukatia maji ya mvua, kisha wahuwa yaqra'uha, hali ya kuwa anaisoma sura hii Alhaakum Takathur, yani umechukua maji ya mvua katika chombo, kisha yale maji ya mvua ukayasomea sura hii Alhaakum Takathur mara moja tu, kisha wajaala min dhalika fi shirabi, yale maji ya mvua ukayafanya ndo kama kinywaji chako, maji yako ya kunywa. Anasema faman sharibahu, mtu yoyote atakayekunywa maji hayo ya mvua yaliyosomewa Alhaakum Takathur, basi nala naf'an adhima, mtu huyo atapata manufaa makubwa sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake utapata afya kwa maji ya mvua ukayasomea Alhaakum Takathur, kisha ukanywa maji yale, basi utapata afya nzuri na utapata manufaa makubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hilo tu, anasema waman dawama ala qira'atiha, na mtu yoyote atakayedumu kuisoma hii Alhaakum Takathur kila siku ukawa unasoma, yani haipiti siku wewe bila ya kusoma sura hii, aghnahu Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa utajiri, anamtajirisha mtu huyo. Waislamu, Alhaakum Takathur ukisoma wakati wa mvua inaponyesha utapata manufaa makubwa. Alhaakum Takathur ukichukua maji ya mvua ukiyakusanya kisha ukayasomea Alhaakum Takathur, kisha yale maji ya mvua ukafanya ndio kinywaji chako, basi utapata manufaa na utapata afya njema kabisa. Lakini pia ukiwa unadumu kila siku kuisoma Alhaakum Takathur, basi aghnahu Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa utajiri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma sura hii ili Mwenyezi Mungu akutoe katika janga hilo la umaskini na Mwenyezi Mungu akupe afya njema kupitia Al-Qur'an Al-Karim. Inshallah, ukihitaji kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp ili upate faida kama hizi, nitumie SMS kwa namba hizi, WhatsApp namba 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nikuunge katika grupu la WhatsApp ili upate faida kama hivi inshallah. Tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.